Sijui guys ama mliona hiyo expose ya nini hiyo kampuni ya maji.
Inside Kewotha's operation lies an intricate web of family ties that blurs the line between public service and
He. Yaani siku hizi tumefanya ofisi za serikali, parastatal za serikali zinakuwa ni family business. Yaani mwanamke ameandikwa akaleta bwana, bwana nasikia kwanza ana 250,000 dereva, akaleta kijana yake, akaleta msichana wake, akaleta nephew yake, akaleta niece yake, akaleta brother yake. Yaani ofisi za serikali siku hizi zimekuwa family business. No, sifikirie ni hapo tu, ni venye hakujaexposiwa vizuri. In fact, hata ukiweza enda kwa parastatal mingi za serikali saa hii utapata ziko na tabia kama hizo. Ukiingia kwa maofisi mingi za serikali, watu wameandikisha familia zao. God why? Mbona mi sina auntie kama huyo? Mbona sina auntie kama huyo ananiingiza kwa biashara haraka hivyo bana? Hebu imagine kuwa na auntie mzuri kama huyo, ati akipata tu kabisa kwa gava asha kuingiza. Hey! Hiyo ndio ile msemo unasikianga inasemangwa when the deal is so good join your familia yako inakujoin, sababu hiyo deal ilikuwa mzuri sana. In fact hata huyo ni bibi mzuri kai, lakini ofisi za serikali sasa zimekuwa family. Hey, hata watu wasikiangi vivi. Alafu karibu sana wanaosha mpaka pesa za serikali mpaka wanafungua ofisi hai function kwa kitabu za serikali, mpaka nasikia mwingine sijui alikuwa kwa ofisi ya Eldoret sijui wa nini. Hey, sahii hata KTN mmefanya kazi mzuri sana. Sasa mnafaa kuzunguka parastatal zote za serikali muone hiyo ndio tabia ziko.